Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan jana Jumatano amelishutumu kundi la usalama linaloongozwa na Moscow kwa kushindwa kutoa ulinzi kwa nchi yake dhidi ya uvamizi wa adui yake mkubwa Azerbaijan. Taarifa kutoka makao makuu ya nchi hiyo Yerevan imeishutumu Azerbaijan kwa kuikalia kimabavu sehemu yake ya ardhi kufuatia mapigano makali kati ya nchi hizo jirani yaliyotokea mwezi Septemba. Katika mapigano hayo watu zaidi ya 240 walipoteza maisha. Armenia ni mwanachama wa taasisi ya Umoja wa Nchi zilizosaini mkataba wa usalama ukiongozwa na Moscow na Jamhuri ya zamani za Umoja wa Soviet. Mpaka sasa tumeshindwa kufanya maamuzi kuhusu majibu ya CSTO juu ya uvamizi wa Azerbaijan dhidi ya Armenia. Pashinyan alisema hayo Jumatano wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa umoja huo, akiwemo rais wa Russia Putin, uliofanyika huko Yerevan. Amesema ilikuwa huzuni kuona kuwa wanachama wa Armenia katika CSTO umeshindwa kudhibiti uvamizi wa Azerbaijan. Ukweli huu utaharibu kwa kiasi kikubwa sana sura ya CSTO kote ndani ya nchi yetu na nje. Mwezi wa Septemba Armenia iliomba msaada wa kijeshi kutoka Moscow, ambayo kwa mujibu wa mkataba ilikuwa na wajibu wa kutoa ulinzi kwa Armenia pale inapokabiliwa na uvamizi wa nje. Kremlin, ambayo ina uhusiano wa karibu na Baku, imeshindwa kutoa msaada wa haraka kwa Yerevan. Pashinyan na Putin wanatarajiwa kukutana kwa mazungumzo zaidi. Miaka ya 1990 na mwaka 2020 Armenia na Azerbaijan zilipigana vita mara mbili kuhusu mgogoro wa eneo la Nagorno-Karabakh unaokaliwa na raia wa Azerbaijan wenye asili ya Armenian. Wiki sita za mapigano katika kipindi cha vuli cha mwaka 2020. Wanajeshi zaidi ya 6,500 kutoka pande zote mbili walipoteza maisha. Mapigano hayo yalisimama baada ya Russia kuingilia kati na kusimamisha mapigano. Katika makubaliano, Armenia ilipoteza eneo lake ambalo walilidhibiti kwa miongo kadhaa na Moscow ilipeleka kiasi cha walinzi wa amani wa Russia 2000 kusimamia sitisho tete la mapigano. Watu wenye asili ya Armenia wanalikalia Nagorno-Karabakh walijitenga kutoka Azerbaijan wakati Umoja wa Soviet uliposambaratika mwaka 1991. Mgogoro katika eneo hilo ulisababisha vifo vya watu takriban 30,000.